Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Endapo hili ni kweli, basi kuna shida kubwa. Martha Mlata, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida, amewalalamikia wanaume na anapotembea analia, anasikitika kwa madai wanamnyanyasa mwanamke. Mwanamke ambaye Mlata anadai ananyanyaswa hadi anashindwa kufanya kazi na Rais Samia Suluhu Hassan. Kivipi? Tangu tumemaliza uchaguzi, moyo wangu umekuwa ukibubujikwa kuona mwanamke ananyanyasika. Wanaume mnatunyanyasa, mnamnyanyasa Dr. Samia, alisema katika ziara ya Kenani Kihongosi, katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo wa CCM. Tangu amechaguliwa na Watanzania, mmekuwa mkimzuia kufanya kazi zake, mmekuwa mkimsononesha. Ninaomba wanaume mtuache. Mlitawala miaka yote, awamu 5 awamu ya 6, mwanamke mnatunyanyasa. Wanaume tulieni, tuwaongoze, zamu yenu itakuja. Mwacheni Dr. Samia afanye kazi yake, alisema.
Tangu tumemaliza uchaguzi, moyo wangu umekuwa ukibubujikwa kuona mwanamke ananyanyasika. Wanaume mnatunyanyasa, mnamnyanyasa Dr. Samia. Tangu amechaguliwa na Watanzania, mmekuwa mkimzuia kufanya kazi zake, mmekuwa mkimsononesha. Ninaomba wanaume mtuache. Mlitawala miaka yote, awamu 5, awamu ya 6 ya mwanamke, mnatunyanyasa. Wanaume tulieni, tuwaongoze, zamu yenu itakuja. Mwacheni Dr. Samia afanye kazi yake. Tulieni, miaka awamu 5 tumewaachia. Leo huyu mwanamke mmoja ameaminiwa na wananchi na Mungu amemkubali. Wanaume mnatuchokoza, mnamsononesha rais wetu ashindwe kufanya kazi. Naomba mtuache kama Mungu aishivyo. Tuacheni, mwacheni Dr. Samia alete maendeleo. Subirini, zamu yenu itakuja. Wanaume mpo? Mko tayari? Mwacheni. Nimeona wanaume wanachokochoko sana, na wanawake tusitumike na hawa wanaume kumuumiza mwenzetu. Tumuunge mkono alete maendeleo. Angalia mambo yote yanayokuja hapa. Naomba nisiendelee kwa sababu moyo unabubujikwa na machozi.
Swali liko pale pale, wanamzuiaje? Tunachofahamu inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ilitangaza kwamba Rais Samia alishinda uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba 2025 kwa asilimia 97.6. Hii ina maana ni asilimia 2.4 tu ndio hawakumchagua. Katika asilimia hiyo 97.6 ya watu milioni 32 waliopiga kura wamo wanaume na wanawake. Sasa wanaume wanaomzuia Rais Samia ashindwe kufanya kazi wanatoka wapi? Ikiwa rais anashindwa kufanya kazi kama anavyolalamika Martha, basi ushindi wa asilimia 97.6 ni feki. Huenda hao ndio walomkataa. Tangu ulipomalizika mkutano mkuu wa CCM Januari 2025 ulimpitisha wagombea urais, kulikuwa na kilio ndani ya CCM kwamba taratibu zilikiukwa. Dr. Geoffrey Malisa alipinga, akafuata Humphrey Polepole. Tunajua Polepole amenyakuliwa na Malisa ameshtakiwa kwa uhaini. Nje ya CCM, serikali ya Rais Samia ilimsafishia njia kinamna. INEC ilitumika kutengeneza kanuni za uchaguzi ambazo zilikiengua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Polisi wakatumika kumfungulia kesi ya uhaini Tundu Lissu ambaye alitarajiwa kuwa mgombea urais miezi 10 sasa yuko mahabusu kwa kusema tutakinukisha. INEC ikamwengua mgombea urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina, alafu mahakama ikatumika kuzuia shughuli za Chadema kwa kesi ya ugomvi wa mgao wa viti, meza na magari iliyofunguliwa na Wazanzibari. Serikali ikafungia makanisa, ikafumbia macho mapadri wawili na sista mmoja wa kanisa Katoliki walipotekwa na katibu mkuu wa TEC alipopigwa. Wakati serikali inalalamikia ukosoaji unaofanywa na kanisa Katoliki, imewaacha Waislamu wanaotoa vitisho na ubaguzi dhidi ya Wakristo. Serikali haijasema chochote kuhusu shutuma za Waislamu dhidi ya makamu wa rais Balozi Emmanuel Nchimbi ambaye ni Mkatoliki. Martha Kabla ya kupata umaarufu kisiasa, alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Injili ya Yesu Kristo inasisitiza haki na upendo kwa ajili ya amani ya Yesu. Anaagiza kuwapenda adui. Soma Mathayo 5 kurasa 44 hadi 45 au Luka 6 kurasa 27 hadi 28. Ni amani gani atapata rais wakati ndani ya CCM wapo wengi hawajaridhishwa na uteuzi wake? Itapatikanaje amani wakati wapinzani wa kisiasa ndio kila siku wanatekwa? Ni amani gani itapatikana katika mazingira ambayo Waislamu hawakemewi kumsema makamu wa rais kwa misingi ya udini? Je, Martha aliwakusudia wazee wetu Joseph Warioba na Joseph Butiku? Mbona wanataka haki? Wanataka utekaji na uonevu vikomeshwe. Huko ndiko kumnyanyasa rais. Mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, alionya ni rahisi CCM kupuuza maoni ya watu na tukashinda, lakini itakuwa kazi kuongoza nchi iliyogawanyika vipande vipande. Hapa ndipo CCM imetufikisha. Makala hizi motomoto utazipata katika gazeti lako la MwanaHALISI ambalo linatoka kila siku ya Alhamis.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.